Yeah, bwana design kama vile mijadala imekuwa mingi sana mara baada ya Harmonize kutoa listi ile ya huko Spotify na vitu kama hivyo kuhusiana na zile ngoma ambazo zimesikilizwa kwa wingi sana katika mtandao wa Spotify. Lakini pia Rayvanny Vanny Boy Chui ameweza kumjibu Rayvanny kuhusiana na ngoma yake ya Tetema vile ambavyo ameshika namba 1, alafu Harmonize naye akajitetea kwamba Single Again imeshika namba 5, alafu ni ngoma imefanywa na msanii peke yake, yani bila featuring, yani bila kushirikiana na mtu yoyote, huku yeye Rayvanny na Tetema yake akiwa ameshirikiana na Diamond, alafu ni ngoma ya muda mrefu, au sio bwana? Harmonize mara baada ya kujitamba kihivyo, lakini Rayvanny pia naye akaja na majibu yake kwamba kumprove wrong Harmonize kwamba kile anachokisema sio cha kweli na kumjibu, au sio bwana? Ameandika kupitia Insta story yake na kusema hivi, na nukuu hapa. Vanny Boy ametuambia kwamba, amesema kwamba kwenye namba au takwimu za wimbo au nyimbo duniani hakunaga mambo ya solo na featuring. Unaposema solo inabidi nyingine iwe ina band, iwe ni band, lakini inapokuwa ni feature huo ni wimbo kama nyimbo zingine, hakuna mambo ya eti mimi nipo peke yangu. Hilo la kwanza. Ndiyo maana Despacito ni wimbo wa collaboration, ila una tuzo za best song, yani unashindana na mtu aloimba peke yake bila featuring. Tetema ina jumla ya streams karibia milioni 100 across Spotify. Nakupa homework, utajua imefikaje huko na ndiyo wimbo namba 1. Waandishi wa habari na wapa kichwa cha habari au title. Tetema yaongoza huko Spotify, au Tetema ya tikisa Spotify, au Tetema imeshindikana, au Rayvanny kaongoza Spotify, au zingine, mtajua wenyewe bwana, au sio bwana? Hivyo hayo ndio majibu ya Rayvanny kwenda kwa Harmonize Konde Boy Jeshi mara baada ya kujisifia na kuisifia ngoma yake ya Single Again, kwamba ndio ngoma bora kwa wakati huu, licha ya kwamba Tetema iko pale namba 1 na Single Again iko namba 5 na vitu kama hizo. Kwa hivyo amesisitiza Rayvanny kwamba watu wanapotoa nyimbo bora hawaangalii zile featuring wala angalii kama umefanya solo artist, yani kwa maana ya msanii wewe peke yako. Watu wanaangalia numbers, au sio bwana? Design kama vile bifu kama limekuja kuibuka upya vile hivi, hawa jamaa watakuja kukaa pamoja kweli ama vile juzi kati walituwektia tu, au sio bwana? Unakubaliana na mawazo ya nani? Single Again ni kubwa kuliko Tetema ama Tetema ni kubwa kuliko Single Again? Drop your comment kwenye comment section. Uwanjani wako nimekuachia wewe uweze kusema chochote, na hii ni Perfect Bongo TV, your favorite channel, na uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki. Kila kitu kiko wazi hapo, nimekusanulia mtu wangu.